Unasema mtumishi, mbona hata mimi sielewi sasa? Hiyo ni kawaida. Biblia inaambia juu ya Ibrahimu, Mungu alipomuita Ibrahimu mwenyewe alikuwa ajui anaenda wapi. Alijua tu kwamba Mungu ameniambia twende nikupeleke kwenye nchi nitakayokuonyesha, lakini alikuwa hajui nchi ni gani, hajui anaelekea wapi. Anajua tu nimetoka huku, lakini ninakoenda sipajui, lakini ninamwamini Mungu. Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Namwamini nani? Namwamini Mungu.
Mungu.
Changamoto kubwa sana ya wapendwa, tunakataa kuenenda kwa imani, tunaangalia yanayoonekana. Ukienenda kwa yanayoonekana hauna utofauti na mtu ambaye ana Mungu. Biblia inasema mwenye haki ataishi kwa nini?
Imani.
Mwenye haki ataishi kwa nini?
Kwa imani.
Mwenye haki ataishi kwa nini?
Kwa imani.
Kwa imani. Haleluya. Biblia inasema imani ndio silaha pekee ambayo ina uwezo wa kuzima mishale yote ya yule mwovu shetani. Haijalishi ni ataki gani shetani anaileta kwenye maisha yako, kama una ile ngao ya imani unaweza ukaizima. Haijalishi analeta changamoto gani, kama una ile ngao ya imani unaweza ukaizima.
Amen.
Haijalishi ni dhoruba gani inainuka, kama una ile ngao ya imani unaweza ukatuliza hiyo dhoruba.
Amen.
Haijalishi ni ugonjwa gani unakuja kwenye maisha yako, kama bado unamwamini Mungu hicho kitu kitaisha.
Amen.
Ananielewa aseme amen.
Amen.
Mshangilie Bwana kwa makofi mazuri.
Amen.
Glory to God.
Amen.